Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika,
Asante, malizia dakika moja.
nilitamani kuimba kwa sababu hili ni bunge langu la mwisho na katika miaka 10 sijawahi. Ninaomba dakika moja niimbe. Rais Magufuli, tunakuhakikishia tuko sambamba na wewe. Yale ulotufanyia sisi tunajivunia kuongozwa na wewe. Mzalendo, mchapakazi, mwenye dhamira ya kweli, umetufundisha kuwa inawezekana. Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asante sana na wapenda wote.
Mheshimiwa Vicky Kamata.
Asante sana Mheshimiwa Spika, udumu milele, na naomba Wanakongwa wasituangushe maana tunakuhitaji na tunakupenda sana. Na mimi nakuahidi kwa jina la Yesu nitarudi. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kusimama tena katika kuchangia bajeti hii ya mwaka 2020 ambapo bunge lako tukufu litavunjwa baada ya siku 2 na kurudi kwa wananchi kuomba ridhaa yao. Kama ikimpendeza Mungu basi tuendelee tena kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, ninaanza kwanza kwa kuunga hoja hii mkono kwa 100% bajeti hii ambayo kwa kweli imesheheni neema tele tele kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, bajeti iliyopita ya mwaka 2019 ilijikita zaidi katika kutekeleza, kuimarisha na kujenga miundo mbinu ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi: umeme, barabara, maji, SGR na mambo mengine mengi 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 yaliangaliwa katika bajeti ya 2019. Bajeti hii ya mwaka 2020 ambayo tunaijadili hivi leo yenyewe imejielekeza katika kulinda na kuimarisha mafanikio yaliyopatikana. Inajenga mazingira bora kwa wananchi ili kuwapatia maendeleo. Imeangalia viwango vya kodi kwa watumishi, pay as you earn, ili kuleta unafuu kwa watumishi. Hiki ni kitu kikubwa sana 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 na ni cha muhimu. Imeangalia na kurekebisha kodi mbalimbali ili kuwawezesha wafanyabiashara waweze kunufaika na kazi na biashara wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, Mithali 28:1 inasema, waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Mheshimiwa Spika, Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli ni jasiri kama simba. Alipanga kuiongoza nchi hii na Mungu akaruhusu kwa kuwa ana makusudi mema na taifa hili la Tanzania. Alipoingia madarakani, Mheshimiwa JPM alitaka kuona analifufua shirika letu la ndege na kulipatia ndege za kutosha. Alipoingia madarakani, aliwahurumia Watanzania akasema niwapunguzie mzigo wa kutoa elimu bure ili kila mtoto apate elimu. Alipoingia madarakani, aliamua kuanzisha SGR na mambo mengine mengi ambayo siwezi kuyatamka kwa dakika hizi 5 isipokuwa nitayaandika kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, watu wengi walizani kwamba haitawezekana, lakini nia njema ikiwepo, ukiwa na dhamira ya dhati, hakuna jambo gumu hakuna jambo lisilowezekana. JPM ameyafanya hayo yote na yamefanikiwa kwa sababu dhamira yake ya dhati pamoja na jitihada, yote haya yamewezekana. Na hilo ni fundisho kwetu wote kwamba tuamini hakuna jambo gumu lisilowezekana kama nia njema ipo. Mheshimiwa Spika, mimi ninasema JPM ni jasiri kama simba, hata tuone jinsi ambavyo ametuvusha katika hili janga la corona. Dunia nzima ilikuwa na hofu Vifo kila mahali, huku tukitabiliwa kwamba tena kwa Afrika, Tanzania ikiwemo, maiti za watu zitazagaa kila kona. Wengi mataifa yaliyoendelea yenye pesa, yenye vifaa tiba, yenye kila kitu yaliamua kujifungia ndani. Waliona suluhu ni kujifungia ndani na kusanitize basi. Lakini sisi jasiri wetu huyu kama simba alisema hakuna kujifungia ndani. Sisi tumuombe Mungu, to take precautions kama kawaida, lakini tufunge siku 3. Tunaamini tukimwomba Mungu, Mungu wa kweli atatuvusha salama, tutapona, tuendelee na kazi kama kawaida, lakini huku tukichukua tahadhari. Huyu jasiri kama simba, mimi ninasema ni zawadi ambayo tumepewa Watanzania. Tunatakiwa tuheshimu na tumshukuru Mungu na tumwombee afya njema ili aendelee kutuvusha kama Nabii Musa alivyowavusha wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Mheshimiwa Spika,
Asante, malizia dakika moja.
nilitamani kuimba kwa sababu lili ni bunge langu la mwisho na katika miaka 10 sijawahi. Ninaomba dakika moja niimbe. Rais MAGUFULI, tunakuhakikishia tuko sambamba na wewe. Yale ulotufanyia sisi tunajivunia kuongozwa na wewe. Mzalendo, mchapakazi, mwenye dhamira ya kweli, umetufundisha kuwa inawezekana. Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asante sana na wapenda wote.
Mambo hayo. Asante sana Mheshimiwa Vicky Kamata kwa kulichangamsha bunge hili. Hapa mwishoni hapa mambo mswanu sana. Sasa mmecheka sana, nataka mchokozeke sasa. Anatropia. Hayupo, niendelee. Esther Matiko, halafu Meiseyeki.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami naomba kuweza kuchangia kwenye hoja iliyopo mezani. Kwanza kabisa naomba serikali hii iweze kuwalipa wananchi wa Bugosi na Kenya fidia ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 20. Nimezungumzia hii nikiwa viti maalum lakini akiwa mbunge. Na mwaka jana Mheshimiwa Anatropia aliposhika shilingi hapa, waziri wa fedha aliahidi kwamba wanaenda kulipa fidia. Mpaka sasa hivi haijalipwa. Waziri wa ulinzi alisema ameshamaliza, tatizo lipo hazina. Tunaomba wananchi hawa waweze kulipwa ile fidia ili waendelee na shughuli zao. Spika, kingine wote tunajua kuna adha ya sukari. Na Mheshimiwa Mpango, hii tunaomba tufanyie tatuzi kwa hili. Sisi tunaokaa mpakani upande wa Kenya, kilo 50 ya sukari inauzwa shilingi 99,000 ambao kwa wastani kama 1800. Lakini tunashindwa kuileta Tanzania kwa sababu ukienda leo mpaka wa Sirari kuna mrundikano mkubwa wa malori yanashindwa kuja upande wa pili, ambapo ukileta Tanzania sukari ni 1860. Tanzania sasa hivi sukari ni 3000 na haipatikani, wananchi wanateseka. Lakini pia hata simenti kule kwetu tunajengea simenti kutoka Bamburi ambao ni bei rahisi 16,000, ikija Twiga simenti ni 20,000, 21,000. Lakini wafanyabiashara wanashindwa kuvusha na mizigo ile kuja Tanzania. Tunaomba sana Rais Waziri Mpango uweze kushughulikia ili sasa nyewe serikali mnasema serikali ya wanyonge, wale wa Tanzania wale waweze kupata hizi bidhaa kwa bei ambayo ni affordable. Mheshimiwa Spika, niendelee kwenye utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Ni dhahiri kabisa kama taifa tumeshindwa, serikali imeshindwa kutekeleza mpango wa maendeleo. Afadhali hata kwa awamu ya 4 itekeleza kwa 50% ule mpango wa kwanza. Huu mpango wa sasa wa pili umeshindwa kabisa kutekelezeka kwa hata walau 30%. Na mifano ipo Mheshimiwa Spika. Na ndio maana tumekuwa kama kambi ya upinzani tukishauri itungwe sheria ya kusimamia hii mipango ili iweze kutekelezeka, vinginevyo tutakuwa tunapoteza hela na resources kwamba tuna mipango ambayo itekelezeke. Mfano tu kwenye mpango wa pili ulielekeza kwamba tutaingia kwenye uchumi wa kati. Sasa sisi wabunge ambao tunaenda kuhitimisha hili bunge tujiulize, ni kweli tumeingia kwenye uchumi wa kati?
Je, ni viashiria gani ambavyo vinatuonyesha tumeingia kwenye uchumi wa kati? Kwa sababu ukifanya assessment tu ya kawaida utaona sasa kwa sasa hivi hata mzunguko wa fedha umekuwa ni wa shida sana kwenye watu wetu. Ajira ni za shida, wafanyabiashara vipato vyao vimeenda chini, wakulima vipato vyao vimeenda chini, na Tanzania zaidi ya 80% wakulima, wafanyakazi ndio dhaifu raha, sababu hamjaongezea mishahara. Sasa hivyo vipato vya kati mpango wetu tumeutekeleza vipi? Lakini ukija kwenye sekta pia ya maji, na nisikitike sana babangu waziri, unasema bayana kabisa kwamba eti maji tumepata kwa mijini asilimia, kwa mijini unasema ni 84% na kwa vijijini 71% vijijini. Na Mheshimiwa Spika, kwa hili sidhani kama utaliunga mkono, maana hata wewe mwenyewe ulalamika hapo kwa miaka 5 yote hii umepata kijiji kamoja, sio kamtaa kamoja. Mimi Tarime kwanza nashukuru nitapata ule mradi walau wa mradi wa India, lakini ukifanya assessment ya leo ambapo wameitoa as of today kwa Tarime, eti Tarime tu, Tarime mji tuna maji 84% ni kitu ambacho hakipo kabisa. Lakini hata kwa vijijini ninavyovijua hatujapata, vijiji hamna ambavyo vimepata maji kwa 70%. Kwa hiyo tuende kwa uhalisia Mheshimiwa Spika. Tukisema 70% basi ionekane kweli watu wakitembea Tanzania nzima waweze kuona 70%. Mkoa wangu unaotoka wa Mara vijiji havina maji 70%. Miji haina maji 84%.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Napewa taarifa Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Spika,
Namheshimu sana Mheshimiwa mbunge, lakini kikubwa, pamoja na mahitaji makubwa sana ya maji, lakini serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana. Mpaka sasa wizara yetu tumetekeleza miradi 2450 kuanzia WSDP1. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza miradi 1423. Lakini katika eneo lake tuna mradi wa Gamasara, tuna project ambayo sasa hivi tupo hatua ya kumpata mkandarasi katika eneo la Tarime, lakini mkoa wa Mara tumeshapeleka bilioni 8 zipo katika akaunti na kila halmashauri tumepeleka bilioni 1.3. Right, serikali ya awamu hii ya Dr. John Pombe Magufuli haichagui chama na tunafanya haya kwa mustakabali wa maendeleo ya Watanzania. Sasa.
Pokea taarifa Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Spika, naomba tu mawaziri wao wanasikiliza tunayoshauri. Wamepeleka bilioni 10, bilioni 200, bado hawajafikia target wanayoionyesha 70% au 84%. Hiyo ndio tatizo. Upeleke trilioni 1 lakini bado hujafikia target ambayo unaandika hapa kwa uhalisia. Ndio hicho tu.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.